Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaelekezana faida hii ambayo inapatikana katika Qur'ani al-Karim kupitia hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala alayhi salatu wasalam, Bwana Mtume Muhammad anasema man qaraa qul huwallahu ahad hina yadkhulu min man qaraa qul huwallahu ahad, mtu atakayesoma hii qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu, wakati anapoingia nyumbani kwake, basi nafatil faqru an ahli dhalika almanzili, watu wa nyumba hiyo wote watakosa ufukara. Mtume anasema man qaraa qul huwallahu ahad, mtu atakayesoma hii qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu, anapoingia nyumbani kwake, basi nafatil faqru, basi wataepukana na ufukara an ahli dhalika almanzili, watu wa nyumba hiyo, waljirani, na majirani zake wote pale wataepukana na ufukara. Kwa kama umetoka safari yako, kama umetoka kazini kwako, kama umetoka katika shughuli yako yote, unapofika nyumbani kwako ukasoma hii kul huwallahu ahad mara moja tu, Suratul Ikhlas mara moja, basi Mtume Muhammad anasema watu wote wa nyumba hiyo wataepukana na ufukara na majirani wako wote pale Allah subhanahu wa ta'ala atawaepusha na ufukara. Man qaraa qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu, mtu atakayesoma hii qul huwallahu ahad wakati anapoingia nyumbani kwake muda wote, basi nafatil faqru an ahli dhalika almanzili, Allah subhanahu wa ta'ala atawaepusha ufukara na ufukara watu wa nyumba hiyo, waljirani, na majirani wote pale utakuwa ushawaombea dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini isome sura hii kwa ikhlas na nia safi kabisa, ili Mwenyezi Mungu apate kukubalia dua zako. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulipe ujira wa hizi sura ambazo tunazisoma na tunazitoa, na sisi pia tupate ujira kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.